Niseme hivi, vile ulivyo ni matokeo ya maamuzi. Kabla hatujaendelea sana, tutasoma andiko hapa katika kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 11 na mstari wa 24, ni habari za Musa. Mstari wa 24, sura ya 11. Biblia inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa. Manake alifanya maamuzi, decision making. Alifanya decision, alifanya maamuzi. Na haya pengine ndiyo yanayoitwa maamuzi magumu. Nimewahi kuwasikia wanasiasa wakati mwingine wanasema wamefanya maamuzi magumu. Haya maamuzi ya Musa yalikuwa ni maamuzi magumu. Kwa nini? Musa alikuwa yuko ikulu, alilelewa ikulu, aliokotwa akiwa katoto kadogo kachanga, akaokotwa na binti wa Farao. Kwa hiyo akaenda akalelewa ikulu, na maandiko yanaonyesha kwamba alikuwa anaandaliwa kuwa mfalme wa Misri. Sasa fikiria, unaandaliwa kuwa mfalme alafu uamue kutoka ikulu. Alifanya maamuzi magumu, hayakuwa maamuzi rahisi. Lakini turudi hapa anavyoeleza, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, alipokuwa mtu mzima. Sasa ndio huwa nasema kuna Wakristo wengi sio wazima, ni Wakristo watoto. Manake huku nyuma Musa kabla hajafanya maamuzi alikuwa tu bado mtoto, alikuwa tu anaona kama kawaida kawaida, anajiona basi yeye ni mtoto wa pale pale ikulu, ni Misri, kwa sababu mtoto mdogo anapelekwa pelekwa, hana maamuzi ya kwake yaliyokamilika. Ukiona mtu anafanya maamuzi, huyu ni mtu mzima. Watu wazima ndio huwa wanafanya maamuzi, lakini watoto wanabebwa bebwa, wanachukuliwa, hawezi kupambanua sana kati ya noti ya 10,000 na noti ya 500. Hawezi kupambanua sana tofauti ya pipi na 10,000, kwa sababu ni mtoto, hana maamuzi mazuri. Nilikuwa nasema hapa, chochote unachokiona hapa duniani ni matokeo ya maamuzi. Vile ulivyo leo ni matokeo ya maamuzi yako uliyoamua huko nyuma. Whether umesoma au hujasoma, whether una elimu au huna elimu, una pesa au huna pesa leo, inategemea na maamuzi yako. Ingawa pia wengine inategemea, kama walikuwa watoto, inategemeana na maamuzi pengine ya wazazi. Leo mtu unaweza kumkuta mgonjwa mgonjwa, ni matokeo ya maamuzi huko nyuma ya mtoto alipozaliwa akapelekwa kwa mganga, akachanjwa, akawekewa hirizi.
Leo anakabwa na mapepo, leo anaogopa wachawi. Ni matokeo ya kile kilichofanywa huko nyuma.
Ndio.
Na mtu ananielewa? Ndio maana unapokuwa mzima kama Musa alipokuwa mtu mzima akafanya maamuzi. Je, wewe leo unafanya maamuzi gani?
Ndio.
Mshike mkono jirani yako, muulize, mwambie, bwana, chunga sana maamuzi yako. Kuna watu leo wanajuta kwenye ndoa. Ningejua, laiti ningejua, singeolewa na huyu baba, nisingeoa mwanamke huyu. Hayo yote ni maamuzi.